Wamesema umoja na mshikamano ndio utakaowezesha kuwa mabalozi wema katika kujitokeza kwa wingi kwenye uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Wamesema hayo katika kikao cha uhamasishaji wa daftari la wapiga kura pamoja na kuzitumia fursa zilizopo za mikopo isiyo na riba ili waweze kuinua kipato chao na taifa kwa jumla. Kikao kilichofanyika katika ukumbi wa Umoja ni Nguvu mkoani.
Bila ya amani hatuwezi tukafanya lolote. Asilimia kubwa kina baba ndio wanayosababisha haya matokeo yakitokea, wao ndio wanaokimbia, lakini sisi wanawake na watoto ndio tunapata shida. Ili tuwe na amani, tufanye mambo yetu kwa salama, basi tuepuke mambo ya vishawishi.
Maendeleo ya wanawake ya vikundi, kuimarisha uchumi wetu, kina mama tusiwe tegemezi.
Daftari nimelipokea vizuri. Hii elimu ya daftari nitaichukua leo, nitaenda nao mtaani kwa kila alikuwa hajajiandikisha asipoteze. Ile ni haki ya kila mtu, unamchagua unayemtaka.
Siti Abasiali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, amewaomba wajasiriamali hao wajitambue kupitia nafasi zao ili waweze kuthamini na kuziendeleza juhudi za serikali.
Ni wanajamii wenyewe wa wilaya husika wanatakiwa wasimamie maendeleo ambayo wamepatiwa. Lakini ninashukuru michango aliyoitoa ni kuonesha fika kuwa wako tayari kusaidia serikali katika kutunza yale maendeleo ambayo yamewekwa. Na hii kasi ya haya maendeleo kubwa ni kuwaomba wananchi wa wilaya hii, yale maendeleo yote yaliyoletwa kupitia wilaya hii wayaenzi, wayathamini na wayadumishe. Inapofika mwezi wa pili wajitokeze kwa wingi kwa waliokuwa hawajajiandikisha, wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini mbali ya hapo, wawahimize na majirani, wawahimize na vijana wao ambao wametimia umri wa miaka 18, wawahimize na waume zao ambao wako ndani lakini hawajawahi kujiandikisha hata siku moja, basi waweze kuitumia haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini tumewafahamisha wanawake hawa waweze kuelewa masuala ya uongozi, kwa sababu mwanamke anaweza akasubiri uchaguzi akagombea uwakilishi, ubunge, udiwani, lakini tujue kuwa mwanamke kama mwanamke ana nafasi kubwa ya kugombea nafasi mbalimbali. Kwa lengo na madhumuni kuwapa elimu ya masuala mazima, kwanza ya kujitambua kama wanawake na kutambua nafasi zao katika jamii, lakini pia kutambua nafasi zao kwa mujibu wa katiba. Zanzibar tuna katiba yetu ambayo imeonyesha haki tofauti, ikiwemo haki ya kumiliki, haki ya kufanya kazi, lakini haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hivyo tumeweza kukaa na wenzetu hawa kujadiliana nao waweze kutambua haki hizi na waweze kuzitumia, kwa sababu unaweza ukatambua lakini ukashindwa kuzitumia. Kwa hivyo tumewajulisha hilo, lakini tumewaonyesha fursa na njia za kuweza kupata mikopo hii ya serikali ambayo mikopo hii haina riba.
Kutoka Pemba ni Joha Shaban.